Mtangazaji Perfect Crispin kutoka Mjini FM kwenye kipindi cha Gen Talk, ambapo kwa sasa hivi amepigwa ban na bodi ya ithibati kutokana hawana vigezo, wote ambao wanashiriki kwenye kipindi hicho hawana vigezo vya kuendelea kutangaza kwenye radio, na wamepigwa ban kutokana na interview walioifanya na msanii Dogo Paten, ikionyesha kwamba watangazaji hao walikuwa wakimshambulia kwa kumfosi aweze kujibu maswali ambayo mdogo Paten hataki kuyajibia. Perfect Crispin kupitia ukurasa wake wa Instagram ametumia fursa hiyo kumuomba radhi mdogo Paten, lakini pia kuomba radhi wa Tanzania wote ambao walikasilishwa na kitendo hicho. And of course Watanzania wengi hawakuridhishwa na kitendo hicho cha watangazaji kumfosi Dogo Paten aweze kujibu swali ambalo asilotaka kulijibu. Perfect kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: taarifa kwa umma, kumradhi, ningependa kuchukua fursa hii kuomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo nilionyesha mbele ya mgeni wetu mdogo wangu msanii Dogo Paten siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika kipindi cha radio cha Gen Talk ambako mimi ni mmoja wa presenters wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima si cha hadhi, sio cha kitaaluma na kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu, lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhehesha mimi binafsi, familia yangu, hali kadhalika wote ambao mlitegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Nakili kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji na kituo changu cha kazi, naomba mniwie radhi. Nalichukulia swala hili kwa uzito mkubwa. Kwanza kwa kukili nimekosea na halikuwa kusudio langu, lakini pili kumuomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Paten kwa tabia niliyoonyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hii sikudhamilia na ni la kibinadamu, na niwaahidi kuwa linarekebishika. Nimshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Paten, walezi wa kitaaluma bodi ya ithibati, kwa mwongozo mzuri wa malezi, na naahidi kufuata miongozo yote mlionipatia ili nijifunze zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima itabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni katika swala hili, na niahidi kwa roho safi kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mnayosema nitayazingatia bila kinyongo. Nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote niliyowakwaza, huku nikiwaomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendeleze uhusiano mzuri tuliojenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Hii video baada ya kufunga show na kwenda kumweka sawa. Hii ni kumuonesha love na kumuelewesha situation nzima. Akaweka emoji ya upendo, kisha akamalizia kwa kusema kwamba ndimi mtiifu Perfect Crispin. Akamtage Dogo Paten, akatage Baraza la Sanaa Tanzania, akatage TCRA Tanzania, akatage Wizara ya Sanaa, akamtage Mwana Fei, mwishoni akawatagi Mjini FM. Hiyo ni barua ya kuomba msamaha ya kwake Perfect Crispin akimwomba radhi mdogo Paten, lakini pia Watanzania wote ambao wamekerekwa na ile situation ambayo walionyesha siku ile ya interview pamoja na mdogo Paten. Zipo komenti nyingi sana ambazo niliziona za watu maarufu sana, watu mashuhuri wakimpongeza kwa kitendo ambacho amekifanya, kitendo cha kiungwana cha kuomba radhi. Nimemwona afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe hapa ameweka neno perfect, akaweka alama ya pini, kwa maana amepongeza kitu ambacho amekifanya huyu Perfect. MC Garabi na yeye akaandika perfect. Musa Kitale na yeye pia akaweka perfect, akaweka alama ya tiki. Musa Kitale pia ni watu ambao walichukizwa sana kitendo ambacho walimfanyia Dogo Paten. Ukipita kwenye kurasa zake za Instagram aliandikwa hajapendezwa na hicho kitu ambacho watangazaji wa kipindi cha Gen Talk wamemfanyia Dogo Paten. So Musa Kitale hapa amempongeza Crispin Perfect kwa kuandika neno perfect. Haja the Credible yeye kaandika perfect kama Crispin, hashtag mkubwa, akaweka emoji ya 5 hivi, kwa maana hata huyu Haja the Credible anampongeza Perfect Crispin kwa kitendo cha kumuomba msamaha Dogo Paten. Lamata pia amecomment hapa, ameandika my son, afu akaweka emoji ya upendo, emoji ya kopa, kwa maana hata Lamata pia amempongeza Perfect kwa kumuomba radhi mdogo Paten na Watanzania ambao wamechukizwa. Mula Star 255 anasema kwamba muungwana huomba msamaha, hongera Perfect, akaweka emoji ya kupiga makofi. Watu wengi sana nimeona komenti zao ni za kumpongeza mtangazaji Perfect kwa kitendo cha kuomba msamaha kwa kitendo kile ambacho kilitokea ile siku ya interview yake yeye na watangazaji wenzake pamoja na mdogo Paten. Unalizungumziaje pia na wewe una maoni gani juu ya hili swala? Niandikia hapo chini kwenye alama ya comment. Mimi naitwa Billionaire, mimi na wewe tukutane next time. Bye bye.